Ala Muhammad
Sallallahu alayhi
wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mwanadamu sikia, sikia, yafaa kuzingatia, zingatia.
Umetuleta sisi katika mji wa Zanzibar tukiwa na Mafuraha TV. Tumekuja kwa udugu wa Uislamu tu. Huu ndio umetufanya tufike mji huu, na wallahi tunawashukuru sana waliotupokea na mpaka leo tuko nao, wako na sisi, sisi tuko na wao. Sasa nawataka watoto wengine katika upande wa hiyo sira.
Ismu, jina langu Ali Ali Saidi fi MADRASAT LAWHIMAHFUDH. Nimesimama hapa kusomeni sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ismi, jina langu Faslu Abdalla Kombo. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeni sira. Durul ula, mzunguruko wa kwanza, min hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na uhai wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, wa Rasulillahi, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafa, kwa watu wote, wa ahirul anbiyai, ni mwisho mitume, wa imamu rusul, na ni kiongozi wa mijumbe. Jaa bidini islamia, ameleta kwa ajili ya dini ya Kiislamu, allazi, ile ambaye la yukbalu lahu yauma alqiyama, haitokubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, dina ghairahu, dini nyingine.
Yauma min sadati Quraishi, na yeye anatokana na kabila ya Quraishi, ashraf kabila, ni kabila bora, fi Makkah al-Mukarrama, ndani ya mji wa Maka uliotukuka.
Waltasnasabuhu, ameshikamana nasabu yake, Ismail Ibrahim, mtoto wa Ibrahim alayhi wasalam, waili hao juu yao amani.
Wa hadha salamu alaikum.
Insha Allah. Barakallahu fik. Mashallah.
Nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inakwenda kuungana na Ismail alayhi salam. Haya, tukiwa tupo kwenye kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao, lakini bado tungalimo katika madrasa Lauhil Mahfudh hapa Mtoni Kijundu, Zanzibar. Hakika tunasonga mbele na kipindi chetu kinaelekea mwishoni. Kwa sasa niwatake wale watu wa masala, lakini watu wa masala wachelewe kidogo. Mimi ninakuwa napenda kasida, kila nikienda mahala kasida siwezi nikakosa, ndio maana nikauliza nitapata. Kwa hivyo nataka waniimbie kasida kwanza, nizidi kufurahi, alafu niwaite watu wa masala, watu wa kasida.
Ala Muhammad
Sallallahu alayhi
wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mwanadamu sikia, sikia, yafaa kuzingatia, zingatia, isikuhadae dunia, dunia. Tahadhari nakwambia mwana,
Sikia, sikia,
yafaa kuzingatia, zingatia, isikuhadae dunia, dunia. Tahadhari nakwambia
mwana.
Ibun Adama, jifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima, Ibun Adam ajifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima, utaiepuka adhabu ya jahannama, utaiepuka adhabu ya jahannama. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima, utaiepuka adhabu ya jahannama, utaiepuka adhabu ya jahannama. Hivyo ukikaa duniani utaondoka, umelazimika na safari sana shaka. Hivyo ukikaa duniani utaondoka, umelazimika na safari sana shaka, wala huna budi ndugu yangu utafika, wala huna budi ndugu yangu utafika. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima, utaiepuka adhabu ya jahannama, utaiepuka
adhabu ya jahannama.
Tena ukifika kaburini una mwenzako, huyo si ndugu wala si rafiki yako. Tena ukifika kaburini kuna mwenzako, huyo si ndugu wala si rafiki yako. Hizo ibada zako zitakuwa taa yako, hizo ibada zako zitakuwa taa yako. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, usikilize amri zake karima. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima, utaiepuka adhabu ya jahannama, utaiepuka adhabu ya jahannama. Mola katuumba kaweka sheria zake, hizo kila mja kuzifata wajibu wake. Mola katuumba kaweka sheria zake, hizo kila mja kuzifata wajibu wake. Tena mara mara yafaa tuzikumbuke, tena mara mara yafaa tuzikumbuke. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, usikilize amri zake karima. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima, utaiepuka adhabu ya jahannama, utaiepuka adhabu ya jahannama. Mola takuomba utujalie salama, tuonyeshe njia kwetu sisi yenye salama. Mola takuomba utujalie salama, tuonyeshe njia kwetu sisi yenye salama, tuzifate nyendo za mtume wetu Hashima, tuzifate nyendo za mtume wetu Hashima. Ibun Adam ajifunze kufanya wema, uzisikilize amri zake karima. Ibun Adam ajifunze Kufanya wema, uzisikilize amri zake karima, utaiepuka adhabu ya Jahannama, utaiepuka adhabu ya Jahannama.
Allahumma
salli wa sallim wa barik alayhi.
Aswalie Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Aswalie tena Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Haitham Omar Suleiman, ataallam fi madrasati Lawhil Mahfudh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuuliza masala. Swali la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazaliwa wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Ibtisamu Ami Mshenga, nataalam fi madrasatullahi Mahfudh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kujibu swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka.
Kalipata.
Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fik.
Swali namba 2, baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri wa miaka mingapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
rahmatullahi wabarakatuh.
Ismu, jina langu Abdurrahman Rahibu Abdalla, ataalam fi madrasati Lawhi Mahfudh. Nimesimama hapa kwa kujibu swali. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri wa miaka 18.
Kalipata.
Wa hadha, salamu alaikum minkum.
Insha Allah. Barakallahu fik.
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikutana kinasabu katika babu wangapi, naye ni nani?
Majibu ni hapo, jibu.
Baba yake Mtume jibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Hadija Ali Abdalla, nataalam almadrasa Lawhil Mahfudh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kujibu swali. Walikutana kwa babu watano ambaye ni Bwana Kilabi.
Kalipata. Ni yake Rasuli, ni yake Rasuli, kaulea umma kwa nia nzuri. Swali la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri safari yake ya mwanzo kuelekea Sham akiwa na umri gani?
Ismi, jina langu Nuaira Tamis Ali, ataalam fi madrasatu Lawhil Mahfudh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kujibu swali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri safari yake ya kwanza kwenda Sham akiwa na miaka 9.
Kalipata.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Usilale, watu wanapata tu maswali, kila likiulizwa wamejibu.
Swali la tano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija akiwa na umri gani? Na Mtume akiwa na umri gani?
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Ibtisamu Ami Mshenga, nimesimama hapa kwa ajili ya kujibu swali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitaka kumuoa Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40, Mtume alikuwa na umri wa miaka 25.
Kalipata.
Mashallah, tabarakallah.
Nguzo za dini ni ngapi na zitaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Rashid Ali Abdalla,
Nataalam fil madrasatu lawhi mahfudh, na nimejifunza katika chuo cha Almadrasatu Lawhi Mahfudh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kujibu swali. Nguzo za dini ni tatu. Al-awwal, ya kwanza iman, athani, ya pili ihsan, athalithu, ya tatu Uislamu.
Kaipata. Swali namba 7, nguzo za imani ni ngapi? Na zitaje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Fatma Ali Saidi, nataalam fil madrasatu lawhil mahfuz. Nimesimama hapa kujibu swali.
Nguzo za imani ni ngapi? Na zitaje.
Nguzo za imani ni sita. Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili kuamini malaika wake, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini siku ya mwisho, ya tano kuamini mitume yake, ya sita kuamini kudra zake, sharihi wa kharihi. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim ina herufi ngapi?
Bismillah. Ina herufi ngapi?
Yangu Ibrahim Ali Abdalla, nataalam fil madrasati lawhi mahfuz, na nimejifunza katika chuo cha Almadrasatu Lawhi Mahfuz. Nimesimama hapa kwa ajili ya kujibu swali.
Bismillahir Rahmanir Rahim ina herufi ngapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim ina herufi 19.
Amelipata.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Taja herufi za Bismillahir Rahmanir Rahim.
Taja herufi za Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jina langu Fatma Ali Saidi, nataalam fil madrasatu lawhil mahfuz. Nimesimama hapa kujibu swali. B Basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Sin Sami, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia. Mim Mulku, Mwenyezi Mungu ni mfalme. Alif Allah, Mwenyezi Mungu. Lam Latif, Mwenyezi Mungu ni mponeshaji. Lam Latif, Mwenyezi Mungu ni mponeshaji. He Hadi, Mwenyezi Mungu ni mwongozaji. Alif Allah, Mwenyezi Mungu. Lam Latif, Mwenyezi Mungu ni mponeshaji. Re Razak, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku. He Hadi, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Mim Mulku, Mwenyezi Mungu ni mfalme. Nun Nafi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kunufaisha. Alif Allah, Mwenyezi Mungu. Lam Latif, Mwenyezi Mungu ni mponeshaji. Re Razak, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku. He Hadi, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Ye Yajmau asmaillah, yamekusanyika majina Mwenyezi Mungu. Mim Mulku, Mwenyezi Mungu ni mfalme. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Swali namba 10. Ni sura gani ambayo inaposoma malaika husimama na kututakia rehma?
Sura gani? Nani ajibu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismu, jina langu Imrani Pandu Haji, nataalam fil madrasati Lawhil Mahfuz. Nimesimama hapa kwa ajili ya kujibu swali.
Ni sura gani ambayo unaposoma malaika husimama na kututakia rehma?
Suratul Ikhlas.
Ameipata. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Naam, kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao leo katika madrasatu Lauhil Mahfudh tunafikia hapa, na sisi kwa ujumla wetu na jopo letu lote tuliokuja, kwanza tunawashukuru wageni kwa kutupokea.
Tunashukuru na Mafuraha TV inazidi kuwashukuru kwa mapokezi yenu yaliokuwa mazuri kiasi kwamba tunatamani tuendelee kukaa hapa darasani na mtaa huu wa Mtoni Kijundu hata mwezi mzima, lakini ratiba ndio inatukimbia. Ratiba ilivyopangwa lazima tuweze kusafiri. Sasa tumeshindwa kwa hilo tu, lakini tumepokelewa nanyi kwa mapenzi makubwa, kwa udugu mkubwa wa Uislamu. Sisi tunawashukuru na tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awapeni kila baraka, Awapeni kila kheri.
Amin. Amin.
Katika madrasa hii ujaji wetu sisi na ujaji wa wageni wengine iwe ni sababu ya kuondoka katika hali fulani kwenda hali nyingine.
Amin.
Kwa kuwa nimezungumza mimi sana hapa, nitamtaka ustadhati atoe amri, kama kuna neno ampe mtu aseme, au kama kuna dua atuombee, na sisi tunahitaji dua tena kwa wingi sana. Sasa hili ni jukumu lake yeye mwenyeji wetu. Haki ipo kwake.
Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa siku ya leo sina zaidi ila ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuweza kulitimiza lengo letu ndani ya siku ya leo, lakini pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutukunjua nyoyo zetu na akili zetu dhidi ya kuweza kuyafanyia kazi yale malengo ambayo husika tumeletewa hapa sisi duniani, kwa sababu lengo ambalo tumeletwa hapa ni kitabu kitukufu cha Qur'an na ndicho kilichokusanya mwenendo mzima wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina zaidi insha Allah, ila niwashukuru wanafunzi wote kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Pia niwashukuru na wageni wetu ambao wametoka huko kuja kutembelea katika madrasa yetu hii. Sina la kuwalipa ila insha Allah, Allah ndiye atakaye kulipeni ujira wenu. Kwa hiyo inshallah, baada ya hapo ningeomba kidogo tumalize kikasida chetu kidogo ili iwe ni ujumbe wetu kwa siku ya leo.
Elimu tunadharau kusoma na hasa hii ya Kiislamu.
Elimu
Tunadharau kusoma na hasa hii ya Kiislamu. Vijana wanaikosa elimu, wanadhani kuwa haina muhimu.
Vijana wanaikosa elimu,
wanadhani kuwa haina muhimu, lakini huwa twakosea dini yetu kuidharau, na kwani twatulazimisha jalia elimu kujitafutia. Tuimarisheni elimu, tuimarisheni Uislamu, tuimarisheni elimu, tuimarisheni Uislamu. Mtume alipata tabu sana alipopewa hii dini njema.
Mtume alipata tabu sana alipopewa hii dini njema.
Na kwanza akalazimishwa kusoma, wajibu kuwa hajui kusoma.
Kwanza
akalazimishwa kusoma, wajibu kuwa hajui kusoma.
Kabinywa mbavu zake sana ili aweze kuisoma. Kwa uwezo wake jalia, Mtume kaweza Kusoma, tuimarisheni elimu, tuimarisheni Uislamu, tuimarisheni elimu, tuimarisheni Uislamu,
Imarisheni
elimu, tuimarisheni Uislamu.
Allahumma salli wa sallim wa barik
alayhi. Allah Rabbana ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdina wa wafaqna ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim bibarakati khatima alquran alazim wa bihurmati habibika wa rasulika alkarim wa'fu anna ya karim wa'fu anna ya rahim waghfir lana dhunubana bifadlika wa karamika ya arhamal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma zidna bizinati khatmal Quran wa akrimna bikaramati khatmal Quran wa shirikna bisharafati khatmal Quran wa albasna bikhalati khatmal Quran wa adkhilna aljannata ma'al Quran wa afina min kulli bala'i dunya wa adhabil akhirah bihurmati khatmal Quran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.